Tupo na dada yetu hapa, hakika anapendeza, anavutia kwa jinsi tunavyomuona hapo mbele, lakini kuna mengi ambayo amepitia na huenda ni vitu vya kitofauti ambavyo watu hawaamini kama vipo, lakini yeye kwake ameona navyo, amekutana navyo katika maisha na imemfundisha, na kuna vitu vingi sana ambavyo wewe itakuelimisha na utashangazwa na hiki kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yake au bado kipo kinaendelea. Atatuambia hapo jinsi ilivyokuwa. Anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa. Dada, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Okay, tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Kidoti, mkazi wa Tabata.
Kidoti.
Yeah.
Hai. Tungependa kufahamu ilikuwaje mambo yako yote mpaka umetuambia mpaka tumekufuata hapa Kidoti. Tunataka tufahamu maisha yako yalianza vipi mpaka hiyo moment ikatokea.
Juu ya maisha sio wanawake tunahangaika sana. Yaani mimi kuwaita kwangu hapa, sio nisemaje, na mazito. Mimi bwana nilikuwa na mchumba wangu. Imeenda imeenda, baadaye tukaja tukaoana kama mume na mke. Lakini zidi tulivyokuwa tunaenda sasa, mwenzangu si unajua yani mazingira aliyokuwa nayo. Sio watoto wa mjini tunasema ana maumbile madogo, ni kibamia. Umeona? Sasa ujue kwa sisi wanawake unakuwa mtu akulizishi unafanyaje, lakini mimi nikaona kumwacha kwa sababu ya kitu kama hiki sio kweli. Na kiufupi nampenda mume wangu. Tena nampenda sana. Umeona? Kwa hiyo imeenda baadaye tukashauriana kama kuhangaika kwa wachungaji, tumeenda wapi, kafika sehemu mimi nikamwambia bwana, mume wangu mimi naona kama kuna sehemu twende labda tunaweza tukapata msaada.
Yaani muende kwa wachungaji kumuombea mume wako ili awe na asiwe na kibamia.
Ehe, apate maumbile. Si unajua kuhangaika. Mwanaume akulizishi, unafanyaje? Eh? Mume unampenda, ungekuwa umpendi si unamwacha tu na kibamia chake katafute mbele. Lakini ndo unampenda sasa utafanyaje? Kwa ndo nimehangaika naye, mwisho wa siku nikampa ushauri na ninachoshukuru alikuwa ananisikiliza. Tumetoka tumeenda kwa mtaalamu. Umeona? Kufika kule bwana mganga si Asumani akatusaidia jambo letu.
Yaani wewe ulikuwa unataka aweje mpaka ukawa unaenda kwa wachungaji na kwa huko kwa waganga?
Yaani mimi shida yangu mume wangu mimi. Yaani kiufupi tukifanya tendo anilizishe, yani awe, yani kuna, unajua kuna mtu anapenda, kuna maumbile fulani anakuwa anayataka kwa mume wake. Sasa mume wangu alikuwa anakijibamia kidogo dogo, kwa hiyo unakuwa akikusaidia. Kwa ndo hivyo. Kwa tulivyoenda kwa mtaalamu, Mungu kweli akafanya wepesi, lakini bora ningemwacha. Bora angebaki tu na kibamia. Maana kwa tulivyoenda kule kweli alifanyiwa dawa. Tulikaa kama wiki mbili hivi kwa mtaalamu. Umeona? Lakini kaa ile wiki mbili, ile wiki ya tatu mimi ikabidi nirudi, mganga kaambia yeye abaki. Abaki kule kule kwa mtaalamu. Mimi nikarudi.
Sasa tunataka tufahamu hizo wiki mbili za kule ulikuwa unaona kuna vitu gani ambavyo vinafanyika?
Alikuwa anapewa dawa anawekewa kwenye maji, anaenda naoga, anarudi. Sasa tulikuwa hatulali chumba kimoja kwa sababu anasema mgonjwa anatakiwa alale chumba cha peke yake. Kwa hiyo aliyokuwa anaendelea ndani mimi sijui. Tukiamka asubuhi ndo kama hivyo anapewa dawa, sijui anafukishwa, sijui anafanyaje. Si unajua wataalamu mambo yao. Kwa hiyo ndo hivyo tumekaa ndani ya wiki mbili kafanyiwa dawa, mimi nikaambiwa niondoke, yeye abaki. Kwa akabaki. Umeona? Kamaliza kama mwezi, amekuja kurudi sasa. Jua mume wangu Asha yeye mwenyewe akanambia bwana mimi saizi niko sawa. Na mimi nikafurahi mume wangu yuko sawa. Amerudi sasa, ile kitendo cha kurudi, si unajua una hamu na mumeo nini? Yaani maumbile yamekuwa ni makubwa. Kwanza nilimuuliza, wewe umeenda kurefusha umeongeza nyingine au mbona kama sielewi? Kaambia mume wangu, mke wangu, si ulikuwa unalalamika wewe? Sasa ndo hivi ishakuwa tayari mwanaume inasimama. Yaani Sijui nifananishe na mkono. Yaani sijui ushai mnyama anaitwa punda, unamfahamu? Unamfahamu? Basi ndo uume wa mume wangu ulipokuwa. Umeona? Mpaka nikasema wewe masiala wewe, au wameng'oa kule wamekuwekea wewe. Ambia hamna mke wangu, wewe si ndo unataka hivi. Sasa kwenye tendo la ndoa sikufichi nilikimbia. Umeona? Na sasa ukisema ukimbie uende nyumbani, nani atakaye kupokea na umefunga ndoa? Kuna mtu anapokelewa mke wa mtu? Hamna. Kumueleza mama naogopa. Nikamwambia mimi nimekuja tu kusalimia, nikakaa siku mbili nikarudi.
Yaani ulikimbia ilikuwaje? Kwa sababu wewe mara kwanza ndio uliosababisha uende mume wako aende kwa mganga. Baada ya kuona hii kile ana ume kama wapunda, ulikimbia, ilikuwaje hiyo moment? Kidogo tu tuelezee.
Yaani si ndo tuko, yani usiku ndo tumelala, tunasema tendo la ndoa. Sasa si unajua mpaka mpetipeti yani sijui nini ile kwenye kusimama, yani ngoma ilisimama mpaka mimi mwenyewe nilisisimka. Yaani kwanza namuuliza mara mbili mbili, ni ya kwako umeazima au inakuwaje? Umeona? Sasa yeye anaona kama simple. Mke wangu wewe si ndo ulitaka iwe hivi? Nikamwambia baba hapana, hata kama nilitaka lakini sio hivi. Haya maumbile hapana. Umeona? Yaani yeye mwenyewe mimi sikufichi mpaka nilimuuliza wewe wametoa kwenye mnyama wewe punda kukuwekea wewe inakuwaje? Maana maumbile ni yamekuwa ni makubwa yanatisha vibaya mno. Na sijai kuona kwenye maisha yangu, ndio nakuja kuona vile. Umeona? Yaani mpaka mimi mwenyewe nikaa najuta kwa nini nimempeleka kwa mtaalamu. Sasa kwenye lile tendo anaumiza. Kwa hiyo mishindo nilishindwa. Kiukweli niseme nilishindwa mishindo. Kabidi nikimbie, nilitoka nje. Umeona? Na ilikuwa mida kama ya saa 9 usiku. Nilishindwa, nilikaa nje, nilivumilia vumilia mpaka saa 12 kwa sababu huwa anatoka kazini asubuhi. Kwa alivyotoka tu ile mimi nikaingia ndani kaoga, sikuchukua nguo, nilienda tu kwa mama kwa sababu mama hakai mbali. Umeona? Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda kwa mama. Kwenda kwa mama kumueleza nikaa siwezi. Unajua mimi mwenyewe nahofia kutoa tena siri za ndani na kwa sio kweli. Umeona? Mama anambia mbona umekuja alafu yani kama hauna fulani, nikamwambia hamna mama, tunajisikia vibaya kama naumwa umwa. Mama kanibembeleza, lakini niseme tu kweli sikusema. Mume kapiga simu. Mke wangu yupo huko. Kwanza alinipigia mimi simu. Nikamwambia bwana, mimi nipo kwa mama. Akaona kama namdanganya. Akampigia mama simu. Mwanangu yupo huko na mke wangu yupo huko. Akaambia eh. Lakini natamani nimwambie mama. Ila naona kama nitamwaibisha mume wangu. Umeona? Kwa sababu alipokuwa na tatizo lile hatukumshirikisha mtu, tulikaa mimi na yeye wawili tukazungumza. Hasa tena ili niongee. Lakini mimi ndo naumia naugulia. Umeona? Imefika jioni jioni akasema nikufuate, nikamwambia narudi mwenyewe. Hata haina haja kunifuata. Nikarudi. Sikufichi usingizi mimi usiku silali. Yaani natamani muda wote iwe mchana, usiku isifike. Sababu najua mchana sana naenda kazini ndo napopumua. Yaani akiingia tu hivi ndani nahisi kama sijui jini gani limeingia ndani, naogopa. Umeona? Yaani naogopa kwa yale maumbile ndo ninayaogopa mimi. Nikamwambia mume wangu, kwani hakuna uwezekano kwa kurudi tena kwa mganga? Maana hivi hii sasa hii niliyokuwa naitaka imezidi mara mbili yake. Umeona? Yaani hii niliyokuwa naitaka mimi hapana. Sikutaka iwe hivi. Au wewe na mganga ndo mmefanya kunikomoa inakuwaje? Akaambia hamna. Sababu yeye ndo alivyosema ikiongezeka ndo inakuwa hivi. Nikamwambia turudi tu baki na kile kile. Kaambia ni haiwezekani. Umeona? Mtu tushaenda kule tena urudi. Uone kama zitakuwa gharama zingine na hawezi kukufanyia hivyo. Ataona kama tunafanyaje tunamuenjoy. Umeona? Mimi nikamwambia tu mume wangu, mimi naomba tukae kama kuna uwezekano mimi hili swala niliweke wazi, naumia. Unajua unavumilia mpaka unachoka. Eh. Yaani kwanza ukishafika usiku unahofia sasa mimi leo nishakuwa punda jike tena. Yaani unakuwa una amani. Umeona? Kwa hiyo tumekaa, nimevumilia, yani nimevumilia sana miezi hii miwili.
Miezi miwili hiyo mlikuwa hamuingii kwenye tendo la ndoa?
Na kiukweli mimi nilikuwa namwambia ukweli siwezi. Yaani akianza tu ile wewe nilikuwa yani naumia sikufichi. Nikamwambia baba, mimi naomba tu tujikaze. Kama kuna uwezekano wewe hata sijui ufanyaje, mimi naumia, siwezi. Sijazoea mishindo wewe uume mkubwa namna hiyo mimi nauwezaje mimi sasa?
Ananiambia we vumilia mke wangu sio nini.
Wakati unaenda kwa mganga, mganga wewe ndio ulikuwa unamuelekeza kwamba labda mume wangu nataka awe na size hii.
Mimi tulivyofika kwa mtaalamu, mimi nilimwambia tu mtaalamu, mume wangu ana tatizo, ana umbile dogo sana. Umeona? Mimi kama mimi siriziki. Umeona? Akanambia kwa wewe unatakaje? Mimi nilichomjibu mganga, mimi nataka tu awe na size ambayo inanilizisha mimi. Kwa sababu mimi mume wangu nampenda, siwezi kumchiti. Umeona? Mimi nampenda mume wangu. Akanambia basi sawa, wewe ushaongea hilo swala, sasa mimi mganga na mume wako ndo tutazungumza vizuri. Sijui mume wangu alifanya vile kunikomoa, akasema weka umbile kubwa. Kawaida. Na ukiangalia kuna siku nilipiga hadi kelele. Alafu ukiangalia nyumba zenyewe za kupanga. Na watu walivyoambea.
Na haijawahi kutokea hivyo.
Haijawahi kutokea. Umeona? Na sisi tunaka kawaida kuhama hapa, kuhama hapa. Kwa sababu tuna malengo yetu wenyewe, hatuwezi kuhama hapa unachezea hela, hapana. Umeona? Nilipiga kelele mpaka kuna mpangaji alitoka. Sasa ile nimepiga kelele nikatoka nikasimama pale nje, afu ukiangalia nimevaa kikanga tu. Yule alipotoka kanambia vipi? Nikamwambia hamna, nasikia joto. Au unapigwa humo ndani? Ukisema napigwa utakuwa ni uongo. Sijapigwa, nimekutana na mshindo. Unajua kuna lile vibe mtu anaenda taratibu afu baadaye sasa akishaingia na lile vibe, we anaenda kasi. Ndio we. Mpaka nikamwambia haina uwezekano hata yani hata ukiweka pete ule unene sasa ndo unaumiza. Basi nimekaa pale nikamwambia hamna, ndani najisikia vibaya, nahisi yani nilisingizia nahisi kama nina mashetani ndani sielewi. Kumbe nimekutana na mishindo ndani nimetoka. Umeona? Kaka mume wangu alikaa kama dakika 3 hivi. Afu akaja akatoka nje. Rudi ndani nikamwambia baba naomba nipunge upepo tu kwanza nje hapo. Kwa hiyo mke wangu tutaishi hivi mpaka lini? Nikamwambia Naona kama kuna uwezo mimi wa kuondoka niende nyumbani, yani uniruhusu tu niende moja kwa moja, wewe oa tu mwanamke. Yaani unajua yani imefika muda mpaka nimechoka natamani aoe tu mwanamke mwingine. Umeona? Akanambia lakini unakumbuka tulikula kiapo mimi na wewe? Nikamwambia viapo vinavunjika. Viapo vinavunjika maana naumia, yani naumia sikufichi. Umeona? Akanambiaje wewe tuingie tu ndani. Mimi mbona na nani taratibu? Nikamwambia taratibu wewe vibe likuzidi una moja kwa moja yote. Sasa unaniumiza. Akaambia yeye kaka kitandani mimi nimekaa chini, akiinuka nasimama, nasimama mlangoni. Akamwambia kwani utaniogopa mpaka? Nikamwambia sio siku, yaani kukuogopa sikuogopi kwa sababu wewe ni mume wangu mwenyewe, lakini hayo maumbile yako ndo ninayoyaogopa mimi. Umeona? Basi imeenda miezi miwili imeisha. Nimevumilia vya kutosha. Yaani nimevumilia vya kutosha. Au uvumilivu ulioniisha nikasema hapa ngoja nitamwambia mama. Sio kweli. Umeona? Nikampigia simu mama, sikutaka kwenda nyumbani. Mama njoo na shida. Nashukuru mamangu yuko, yani muda wote yupo kea na mimi. Kweli alitoka shiki langu anakaa. Katoka kule kaja Tabata. Amekuja akamwambia mwanangu una nini? Kila nikitaka niongee roho nzito. Sasa hapa namwaibisha mume wangu. Lakini ilifika muda mama akasema wewe na huenda kuna tatizo, kama sio la kwako wewe basi wewe na mumeo mna ugomvi. Umeona? Nikamwambia mama, mimi na mume wangu hatuna ugomvi, ila mimi naomba tu nikwambie ukweli mama. Mimi mwanaume ndio tumeoana kila kitu na hela mmeshazila, hata akisema msirudishe saizi hamwezi. Unaona? Bwana mimi sikufichi mama, tulienda kwa mtaalamu ikabidi nimueleze kila kitu. Tulivyoenda kwa mtaalamu ndio hivyo mama na maumbile makubwa ananiumiza. Mama alichonijibu ulitumwa. Sikulizika, pambana nalo. Na sisi hela tushakula kweli. Kurudisha ni ngumu. Nikamwambia mama unaongea hivi mama unachoongea kweli unakisikia kweli?
Ulimwambia kabisa mama mume wangu alikuwa na kibamia.
Nilimwambia mimi mama, yani naweza nikaongea naye yani sijui kama yani ninavyomkubali, angekuwa ni baba nisingesema.
Maumbile madogo.
Lakini mama nilimwambia. Umeona? Japo anasema sio vizuri lakini nilisema. Kwa sababu niliona nimechoka. Umeona? Na nilijua tu mama hawezi kumfuata mkwewe akamwambia. Na nilimwambia kabisa mama usije ukamwambia baba.
Usimwambie. Kwa sababu mimi babangu ashafariki, mama anakaa na baba wa kambo. Umeona? Nikamwambia usimwambie, akamwambia sawa mwanangu, kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia nimemwambia turudi kwa mganga, akasema hilo kweli haliwezekani. Yaani kama alivyosema yeye, na mama naye akasema hivyo hivyo, haiwezekani. Mnarudije? Na maana ataona mganga nyinyi mnamuenjoy. Umeona? Haya. Imeenda imeenda, baadaye nikaona hii ngumu. Yaani hii imekuwa too much. Umeona? Baadaye kuna siku yani nacheka kama mazuri, lakini kuna siku alinifaa mume wangu amerudi sasa kutoka kazini. Akanambia, je, mke wangu sijui utanitukana sijui utafanyaje. Yaani unajua kuna muda ukitembea hivi, nakumbuka siku alivaa suruali modo modo, toka ilivyo yani alivyoenda kubadilisha maumbile akawa anavaa mabwanga yale, hayavai modos. Umeona? Siku hiyo sijui kana nani akavaa modo, akamwambia ni kila anapotembea mtu, kila mtu ananishangaa mimi. Yaani ukitembea mtu anakuangalia wewe. Nikamwambia sasa tunafanya? Akamwambia ndo haina namna. Yaani mimi sasa hivi sina amani na mume wangu. Yaani akirudi mimi nakaa nje. Sababu naogopa. Na mwanaume ana hisia. Mimi ndio nina hisia, lakini kwa yale maumbile mimi naumia. Umeona? Anakwambia taratibu, lakini akishafika kwenye ile mudi yake lazima hawezi kwenda taratibu. Anakuumiza. Sasa mle ndani mpaka saa hizo wanatuzoea, nikipiga kelele mtu anahisi labda tunagombana tunacheka, ndio hivyo. Huwezi kutoa siri zako za majirani, siri ya mumeo ukatoa nje. Na yote hayo nimeyasababisha mwenyewe. Yaani mimi najilaumu mwenyewe. Bora tu angebaki na kibamia. Umeona? Yaani saa hizi ninaumia. Nyumbani kurudi, ukirudi nyumbani baba anakuambia rudi kwa mumeo.
Sasa wewe ndio uliomshauri kwamba haende kwa mganga, muende kwa mganga. Kwa nini sasa usijichukue jukumu? Kwa sababu wewe anakusikiliza ushauri wako kwamba bwana liwalo na liwe, lakini mrudi labda kwa mganga msuluhishe hilo jambo. Ina maana mpaka sasa hivi siauishi na mwanaume wako?
Ah, kiukweli mimi sasa hizi niseme ukweli. Ila na akija naambia aje mchana, sio usiku. Lakini kiufupi mimi mume wangu nampenda. Sasa yeye kwa sababu mimi kama ushauri nilimwambiaje? Basi twende kwa mganga mwingine. Sio yule. Akanambia ni wewe utengeneze sehemu nyingine afu uende kwa mwingine, nani atakaye kuelewa? Turudi pale pale. Nikamwambia kurudi pale yule atatuona kama sio. Umeona? Kwa sasa saizi mipango ya saizi iliyopo bado naendelea kumconvince, yani ikiwezekana tubadilishe mganga, kwa sababu yule mganga unafikia atatuelewa kweli. Tubadilishe mganga. Ndo kuna rafiki yangu ananiambia kuna mganga sio wapi mkoa gani, kanambia sio. Kwa hapo inabidi tuchange nauli. Kanambia Njombe. Tuchange nauli twende. Umeona?
Na rafiki yako pia umemwambia hilo tatizo kwamba mwanaume wako alikuwa hivi na
Nimemwambia tu mwanaume wangu ana matatizo. Umeona, nikamwambia nimehangaika kwa waganga lakini nimeshindwa. Sijamwambia kama ana uume mkubwa, nimemwambia ana matatizo. Umeona? Huwezi ukamfungukia tu mtu mume wako a a. Mwambia mume wangu ana matatizo. Nikamwambia nimehangaika sana kwa waganga. Sasa ndo akanambiaga siku na yeye mwenyewe anakwambia alimpelekaga dada yake alikuwa anaumwa sehemu za siri, alikuwa anatoa usaha sijui nini. Ndo akampeleka huko akamtibia. Kwa hiyo na mimi sasa kama kuzunguka ili na mimi niende afu tutajieleza kwa mganga huko huko. Kwa hiyo nimemueleza vile ili anipe njia sasa mimi ya kwenda huko kwa mtaalamu. Na mume wangu nilivyomwambia akasema kama itawezekana. Maana sio tunatoa na huko mkoani. Tunapoteza nauli, tunapoteza alafu nisipone.
kwa hiyo mwanaume wako bado anakupenda na anakuhitaji wewe. Baada ya wewe kumzungusha kwenye hilo swala au labda wewe kumwambia aongeze uume, lakini ameongeza, wewe unaanza kumkimbia. Hajaamua maamuzi yoyote kwamba labda hawa na kucheat, anaenda pembeni huko anatafuta wanawake wengine.
Kwa sababu yeye saizi mimi nimemwacha peke yake. Unaambiwa mwanamke akienda, yani akiondoka huyo harudi. Yeye mwenyewe sana ananiambia. Mimi kila nikitongoza mwanamke akija harudi tena, ananiambia kabisa sikuwezi. Unaambiwa kuna mwingine kaja usiku ule kakimbia mpaka watu wanatoka vipi? Mbona mimi hapana. Mtu anakimbia usiku ule ule. Umeona? Mpaka anajiuliza. Mara kwanza tulisema mke wake anapiga kelele anatoka nje lakini asemi mbona nyinyi mnafanya hivyo hivyo, akamwambia hamna. Mbona unajua wenzetu wanawake wa nje hawezi kusema najua mimi nimeshatoka nishapewa changu. Ndio hivyo. Kwa anakuambia yeye mwenyewe anakuambia mke wangu, yani niseme nikisema sina hisia nitakuwa muongo. Mimi hisia ninazo. Lakini sasa nikikutana na mwanamke akija, wengine ndo wananikimbia usiku huo huo, wengine wakiondoka ndo hawarudi. Unajua kuna mtu anavumilia sababu apate hela eh. Lakini akiondoka ukimpigia simu tena haji.
Umeona? Na mimi nilimwambia kabisa, baba, mimi mshindo huo nimeushindwa. Ni kweli nilikuwa nataka mume wangu nilizishe, lakini kwa huo mshindo hapana. Yaani naumia. Hata ningekuwa malaya kiasi gani. Ndugu yangu, ule mshindo wewe, yule mnyama punda kama unamjua wewe, ile ngoma yake ile, wewe una mtu yoyote anaweza kuingia ile. Mimi kibinafsi pekee mimi kama mimi nimeshindwa. Nikamwambia ukweli, mangu ni kweli, wewe ni mume wangu tena wa ndoa. Lakini mimi sasa unaweza ukasema mtalala usiku asifanye chochote. Hawezi. Hawezi. Umeona? Na mimi namjua yule hawezi.
Haya. Ukirudi huko kwa mganga, unataka mume wako apunguzwe kidogo au harudi kwenye maumbile yale yale ya kibamia ambayo mara kwanza umemkuta nayo?
Arudi tu yale yale. Unaweza kusema punguze kidogo, hata alichokipunguza hamna. Yaani bora hata arudi kule kule, mimi nitalizika kwa kweli. Ndio anasema mwana kulitafuta ndo nayapata sasa hivi mimi. Umeona? Kwa sababu niliona kama siliziki, lakini bora tu vile vile. Saizi naumia. Umeona? Mpaka inafika hatua mimi nakaa mbali na mume wangu namuogopa. Yote nimeyatafuta mwenyewe kwa sababu nimeyatafuta inabidi niyamalize mwenyewe. Yaani bora tu arudi mwanzo. Yaani akirudi mwanzo mimi nitaona sawa. Na hata ikizidi kupungua ni sawa. Sababu nimeshachoka. Yaani nimechoka, sikufichi, nimechoka kabisa.
Haya. Mwanaume wako labda anaweza akajisikia vibaya kuweka mambo haya hadharani kama hivi kwenye mitandao, au ulishamwambia?
Niseme kweli sijamwambia. Unaona? Lakini unafanya hivi labda utapata na msaada kwingine, kwa sababu tunakoenda huko ni mkoa, inahitaji nauli na pesa pia. Huwezi kwenda kwa mganga ikawa ni bure, ni uongo. Lazima utatumia pesa. Sasa mimi nimefanya hivi, angalau labda naweza nikasaidiwa. Umeona? Lakini yeye sijamwambia. Na najua atajua tu. Umeona? Lazima atakuja kuambiwa, na hata kama tukigombana mimi nataka tu, yani mimi sitaki kumkosa mume wangu. Umeona? Sitaki kumkosa mume wangu, ila tu nataka arudi kwenye maumbile yake basi. Yani arudi tu kwenye maumbile yake. Nimechoka. Yaani kitu nilichokuwa nakitaka kimezidi mara mbili. Sio vile nilivyokuwa nataka mimi. Kwa hiyo yani nimelitafuta sasa inabidi nilimalize mwenyewe. Yaani arudi tu vile vile alivyokuwa, sio mbaya. Kwa hiyo mimi nitamwambia hata akinitukana kifanyaje, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mimi nataka msaada nisaidiwe, nimechoka. Mume wangu nampenda ndio, lakini huu mshindo alomwongea, yani mganga kama alifanya kama kunikomoa.
Huenda labda tukimpata mume wako tunaweza tukampata labda tukaongea naye, anaweza kajua labda walifanyaje huko kwa mganga, na labda ndio maana kwa nini hataki kurudi tena kwa mganga huyo huyo.
Kwa sasa yule akiingia kazini anazimaga simu. Akiingia kazini anazimaga simu. Yeye anavyosema hatuwezi kurudi kwa mganga yule yule, kwa sababu yule mganga atahisi kama sisi tunamchezea. Kwa sababu haiwezekani uende uombe maumbile yaongezeke, afu tena urudi kule kule upunguze maumbile. Yaani anaona kabisa mganga, nyinyi mnanichezea akili. Mwisho wa siku ndo mnavopewa vipapai watu wanakufa. Umeona? Mwisho wa siku mtu anajikuta unakuwa taila kwa sababu ya mambo haya. Ndio maana akasema twende kwa mtaalamu mwingine. Ila mimi nilimwambia turudi tu kule kule kwa sababu yeye ndo kafanya hivi, anaweza akafanya akakurekebisha akamwambia sio kweli, kurudi kwa mganga yule yule sio kweli. Umeona? Ndio maana mimi nikawa nahangaika. Mimi rafiki yangu nilivyomwambia sijamwambia mume wangu ana umbile kubwa, a. Mwambia mume wangu ana matatizo. Umeona? Yaani anaumwa sana, anaweza akawa anatoka na damu hivi. Yaani namueleza ili mradi tu anionyeshe njia. Kwa hiyo alivyoniambia kuna mganga Njombe, hivyo ndo nataka twende huko, ndo tunatafuta nauli ili twende.
Haya bwana, nadhani tumemsikia hapa dada yetu Kidoti. Hiki ni kitu ambacho unaweza ukaona ni cha kawaida, lakini kwake mpaka naongea hivi anataka ushauri. Ushauri pia, au kama kuna matibabu mengine ambayo mtu anaweza kajua, anaweza kashauri hapa kwamba jinsi gani mtu anaweza kapungukiwa maumbile akarudi kawaida. Tunafahamu kuna wengine wanasema wanavaa kipete.
Ndio. Yaani hayo yote nimekuja kujua baada ya mume wangu katika maumbile yale. Ndo nimekuja kujua kama kuna watu wanavaa pete. Ukiwa na maumbile makubwa wanakuweka pete, kwa mwisho wa pete ndo sijui uume unatakiwa uingie mwisho hapo. Umeona? Ndo nimekuja kuyajua baada ya kuhangaika sasa. Lakini mwanzo alivyokuwa na kibamia aka yote nilikuwa siyajui. Umeona? Lakini
Sasa huyo kwa nini usimweke kipete mume wako?
lile umbile pete inaingilia wapi? Yaani sio kama namsema vibaya mume wangu, lakini kwa lile umbile yes, pete haipiti. Yaani sikufichi pale pete haipiti.
Yaani kama umeshamuona yule mnyama punda na umbile lake, basi ndo mume wangu alivyo. Kwa naumia, yani pale hamna pete pale tu. Yani pale ni msaada tu, mimi niende mume wangu akapunguze tu umbile basi. Yani msaada wangu mimi, yani ninachoomba msaada ni huo. Yani mume wangu akapunguze umbile, arudi tu vile vile alivyokuwa basi.
Haya, sawa sawa dada Kidoti. Nadhani tumemsikia hapo kwa urefu na upana zaidi, kwa tutajua jinsi gani ya kumshauri hapo na kutatua hili tatizo, na kama jitihada zozote kwamba labda mume wake anaweza kaeleza na jinsi ilivyokuwa kule, tunaongea naye, huenda labda anaeleza hapa Kidoti alafu mume wake akawa amekasirika, lakini tukaongea naye yakawa vizuri, wote akaeleza na yeye pia kwamba nini kimetokea huko. Baada ya wiki 2 alikaa mwenyewe huko.
Wiki mbili tumekaa wote. Zile wiki mbili za mwisho ndo nikaambiwa mimi nirudi nimuache. Sasa sijajua nyuma wao walizungumza nini, japo mume wangu haniambii. Umeona? Yeye anasema tu alifanywa dawa alizokuwa anafanywa wakati mimi nipo. Kwa ndo hivyo.
Haya bwana. Basi wewe ambaye hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa.